Naitwa Juma Hassani almaarufu Juma Obama.
Jana ilikuwa ni siku yenu Simba Day na kulikuwa na matukio mengi ambayo ya
Ni siku ya Simba, sio siku yenu, ni siku ya Simba, Simba Day.
sawa sawa. Kulikuwa na matukio mengi na mojawapo matukio ambayo yalikuwa ni makubwa ni pamoja na uzinduzi wa kikosi chenu kuelekea msimu ujao.
Ni kweli
Ya, kulikuwa na maingizo mapya pamoja na wale ambao msimu uliopita pia walikuwepo.
kwa zamani.
Je, kwa wewe jicho lako la kishabiki unaona kikosi chako kina quality ile ambayo nyinyi kama wana Simba mnatarajia?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unaambiwa siku zote katika maisha ya soka sisi tunazidiwa na hao kitu kidogo tu sana, lakini katika maisha ya soka Afrika Mashariki na Kati, hii ulimwengu wote hapa wa Kiafrika, sio Waarabu sio nani, ni timu pekee iliyobaki Tanzania ni Simba na Afrika Mashariki na Kati ni Simba tu. Sisi tunaweza kusajili wachezaji wazuri, ila hapa kwetu baadhi ya tu ya makorokocho wao ndio wanatuharibia sisi timu yetu hii. Lakini timu yetu sisi Afrika Mashariki, kwanza jiulize, timu inashika nafasi ya 5, timu inashika nafasi ya 12, ipi bora? Hata 10 bora upo, ipi bora?
Lakini kwa sasa hivi ukiangalia kwa current performance ya Simba na Yanga inaonekana kama Yanga ndio timu ambayo imekuwa favorite zaidi. Unajua kwenye kikosi ambacho jana kimecheza na kikosi cha Yanga jinsi ambavyo kimesajili na jinsi ambavyo kilivyokuwa threat vile. Kikosi jana naona kinatosha kabisa kwenda kuibiti Yanga kuelekea msimu ujao.
Sisi hatumwangalii Yanga, yaani masuala ya Yanga futa, sisi hatumwangalii Yanga. Sisi tunaangalia mechi za kimataifa kwamba tumwakilishe Tanzania, tumwakilishe mama pamoja na Yanga na timu zingine.
Lakini kwenye ligi pia Yanga ipo na tunaona tarehe 16.
Nasemaje kwenye ligi huku sisi tunajua sisi kwamba sisi tumeandaa timu ya ligi, timu tumeandaa kubwa hasa zaidi kwenda kulichukua kombe la klabu bingwa ambao tegemeo la mama na Tanzania nzima pamoja na Afrika Mashariki na Kati, kwamba tuone kombe limekuja limebaki Afrika hapa Tanzania, Afrika Mashariki.
Okay, jana tumeona maingizo mapya ambayo yalikuwa yameimbwa sana. Jana tumeweza kuyashuhudia. Tumemwona Rushine De Reuck, tumemwona jana Nabi Kamara pia jana tumemwona. Unapo asilimia ngapi usajili wa Simba wote kuelekea msimu ujao?
Mimi sinaga asilimia, mimi naipa timu ni bora tu Afrika Mashariki.
Unamwonaje Soa kwenye msimu ujao atakuwa na magoli mangapi kwa jinsi unavyomuona jinsi jambo jana amecheza?
Kwenye magoli siwezi kutabiri kwa sababu kuna wachezaji wazuri na bora pale.
Jana tumeona Gor Mahia kuna wakati walikuwa bora zaidi wakiwa na mpira kuliko Simba. Hii je, wewe kwa upande wako haikuogopeshi?
Sisi pale tulikuwa kama tunapima, yaani kama huwezi kuweka mzani kunikupimia alafu mchele ujawa sawa, mzani utaendaje hapo? Kwa hiyo unaangalia hapa kwenye mzani, lazima upunguze upate uwiano kwamba sasa huu mzani uko sawa, unapima mteja anaondoka. Ndio hicho.
Mi naitwa Dora Nexon Mpogoro.
Wewe ni shabiki wa Yanga damu.
Mi Yanga damu.
Jana Simba walikuwa na tamasha lao na mambo mbalimbali yamefanyika kwa siku ya jana.
Ndiyo.
Kuna mambo ambayo labda umeyapenda kwenye siku ya jana kwenye tamasha la Simba.
Yes, naweza nikayapenda au nisiyapende kwa sababu Yanga na sisi tunaweza kufanya kama wao.
Kwenye tukio gani ambalo labda unaweza ukalifananisha ambalo nyinyi pia mnaweza mkalifanya kwa ubora kama ambao Simba wamefanya kwa jana?
Yaani kwa matukio yote waliofanya Simba na sisi tunaweza kukaboresha ikawa zaidi ya wao.
Kuna
Wanasema kwamba nyewe mnawaigaga tu kila tamasha mnawaiga, na hata jana walipofanya mnaweza mkawaiga nyewe kesho.
Hapana, kwa sababu wao wametangulia. Hata sisi tungeweza kuwa tumefanya kabla ya wao, wangeweza kutuiga sisi Yanga.
Kwenye mechi yao ambayo jana umeitazama, kuna kitu ambacho labda kinaweza kikakutisha kuelekea tarehe 16?
Hakuna kigeni, na sisi tunaweza tukafanya vile vile kama wao, ikawa zaidi ya wao.
Unajua kuna wakati inakuwa ni vizuri zaidi kuiga kwenye yale mema ambayo watu wameyafanya. Jambo gani ambalo kwa kweli unaweza kusema hata hili pia sisi tuliige pia tulifanye ni zuri ambalo jana Simba wamelifanya?
Yapo mazuri wamefanya, lakini hata sisi Yanga tunaweza kufanya mazuri yakapita hapo,
Zuri gani ambalo jana umelipenda kwa Simba?
kwa uchezaji waliocheza na kutoka kwa kupata ushindi wa bao moja.
Pacome vipi, unamzungumziaje tarehe 16 kwa kikosi ulichokiona jana Simba? Pacome ataendelea kuwagaragaza ama la?
Ataendelea, atawagaragaza
Atawagaragaza.
Au ukiachana
Pacome, Clement Mzuzwa.
na mechi jinsi ilivyochezwa, lakini tamasha zima jinsi shamra shamra zilivyokuwa, performance ya wasanii, yaani wewe tunapo pamoja unaizungumziaje kwako wewe?
Zilikuwa vizuri na si itakuwa vizuri zaidi ya wao.
Lazima mwapiku.
Tunawapiku.
Na
Kwa nini wao waweze, si tushindwe?
Kwa hiyo mnaweza.
Tunaweza na sisi.
Kwa hiyo kesho tutarajie makubwa.
Makubwa kupita kuzidi ya kwao.
Mchezaji gani ambaye kesho unatamani umuone sana?
Kwa kesho.
Mchezaji wa Yanga.
Yaani
kati ya Pacome au Mzize kina kuwa.
Yaani wote kama huyo Pacome, Clement nampenda awepo.
Clement Mzize. Kwa hiyo kesho ni mambo mazuri sana.
Mambo yatakuwa mazuri. Inawezekana tukawazidi hata Simba.
Na kesho kwa maana yake tutegemee kwamba mtawazidi Simba.
Tutawazidi.
Kwa hiyo una neno gani la kuambia wana Yanga ambao wanakuangalia sasa hivi kuelekea siku ya kesho?
Yaani wana Yanga napenda wawe moto kushinda hata Simba.
Wasanii ambao kesho labda wataperform, watamani perform kwenye level gani labda?
Wawe zaidi ya walivyo perform jana. Wazidi kuwa juu.
Kwenye miaka karibuni imekuwa bora sana kwenye kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye tamasha la Yanga Day. Na kuelekea kesho mnatamani mjae labda?
Tunatamani tujae iwe zaidi ya mara mbili kama Simba walivyojaza jana, iwe mara tatu yake au mara nne yake.
Na utaenda?
Nitaenda kweli.
Timu gani mbona hamuongei?
Simba.
Simba.
Wapo wote ni Simba.
Mchezaji gani ambaye jana mmemwona na balaa?
Rushine Diraki.
Rushine Diraki.
Ndio.
Amewakosha.
Ndio.
Wamesema kwamba nyinyi jana wananchi wamesema mimi mmecheza jana mpira mbovu, kwa hiyo tarehe 16 watawapiga tena. Hiyo nyinyi mnasemaje?
Waje, waje.
Waje.
Wasiogope, waje.
Hawaweza.
Ndio.
Mweza Pacome.
Chumba.
Mzize
Hadi bado poa.
Pacome, kwa hiyo wewe unaona Pacome Simba pale nani atamkaba? Pacome.
Rushine Diraki.
Diraki atamkaba Pacome.
Ndio.
Atamkaba.
Kwanza kati pale kuna Alan Kante. Wewe. Pacome Pacome anapitia wapi kwanza?
Kamara. Kipa Yakubu pale.
Yakubu Suleiman. Hata Kamara akiumia akipata injury bado yupo mwingine.
Yakubu.
Yakubu.
Kwa hiyo msimu ujao Simba
Yaani Yanga tarehe 16 kazi wanayo.
Yaani ya moto.
Tarehe 16 kwa hiyo Yanga huyo anafunga goli ngapi?
Tarehe 16.
Tatu.
Anakula tatu.
Tatu.
Tatu bila.
Tatu bila. Naweza kumpita Dickson Job?
Tena la kwanza atashinda Soa.
Soa.
Jonathan Soa.
Sasa Soa hatakuwepo.
Asipokuwepo kuna Dese Mukwala.
Mkwala.
Mukwala. Na Mukwala anaweza akashinda wote matatu. Hadi
Kuna Kibu pale.
Na mpira.
Dennis.
Akaondoka na mpira. Yaani tukiwaonea huruma wanakula tatu. Hiyo ni huruma.
Huruma hiyo. Wanapigwa tatu.
Huruma tatu.
Kwa
Lakini wakileta dharau wakajifanya na wenyewe wanapeleka moto tano wanakula.
Tano. Kwa hiyo kikosi ndio nilipokuona jana ndio umeona kabisa hawa
Yaani wale yaani wanafungika kabisa.
Kipo fresh.
Kwanza hadi jana yale ilikuwa ni mazoezi. Mechi tarehe 16 ndio kuna jambo letu. Tarehe 16.
Tarehe 16 ndio jambo letu.
Ile jana mazoezi na burudani basi. Lakini tarehe 16 ndio kuna jambo letu.
Cheki na yoyote.
Cheki na yoyote. Boss umemuona jana?
Tumemwona.
Wataiga.
Lazima wataiga.
Wataiga. Wataiga.
Washazoea kuiga siku zote. Simba tamasha la 17 wenyewe ndo wanaenda kuingia sijui tamasha la sita sijui la saba, wanatuiga sisi yani.
Wamewekeni nyinyi. Nyinyi baba hao.
Kwanza sasa Afrika nzima Simba ndo tumeanza kuanzisha hayo mambo ya matamasha.
Dambwi dambwi.
Kwa hiyo Simba ndo hatari.
Achana nayo.
Simba ndo waanzilishi.
Anaiga.
Lakini tarehe 16 wao ndo unajua ndo mabingwa watetezi waliowafunga hata msimu uliopita.
Wengine Tunajua hawajafunga misimu mitano mfululizo, lakini
Hamtaki unyonge.
hataki unyonge, kazi wanayo, wajiandae.
Kazi wanayo.
Ikitokea mwafunga mtajisikiaje?
Wakiwafunga
Hatuwezi kufungwa hapa, haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani.
Ikitokea imewezekana.
Haiwezekani. Sisi ndo nakwambia
Kitu gani ambacho kinakufanya uamini kwamba haiwezekani?
kwa usajili wa Simba
Kama nani ambaye amesajiliwa?
Rushine Bilaki
Lakini Yanga nao pia wamesajili vizuri tu.
yule beki mzuri, yani pale tumesajili kikosi, yani kikosi kazi kweli kweli.
Sasa kumuona Rushine kabla ya Simba.
Eh?
Sasa kumuona Rushine De Reuck au kabla ya Simba.
Ndio.
Sasa kumuona.
Ndio.
Kweli.
Ndio.
Ulimuonaje?
Kwenye timu yake ya South Africa kule.
Kwenye timu yake.
Kule lakini alikuwa hachezi kule.
Kumbe mlimuona.
Alikuwa anacheza.
Alikuwa injury lakini nilimuona.
Pacome
Ah, Pacome vipi huyo?
Asubuhi pale.
Apiti pale.
Wanajichoma na sindano wale.
Apiti.
Yule.
Sio Shamu.
Wafanyeje?
Wajichoma masindano.
Ili wafanyeje?
Wapate nguvu.
Unajua pale Simba beki ni Rushine na pamoja na Shamu naye pia yupo.
Ndio, spare JR.
Pacome atapita upande ule wa Shamu.
Haiwezekani.
Alafu kwa Rushine anapita Mzize.
Mzize asahau.
Sawa.
Asahau kabisa.
Unajua Mzize kacheza mechi kubwa mpaka za chani afu kafunga watu wakubwa wakubwa, timu kubwa kubwa.
Hadi wewe mchafu.
Lakini mbele ya Simba na Dunda.
Sasa hizo timu alizozipiga kubwa kubwa. Simba tulikuwa bado hatujasajili. Sasa hivi tumesajili. Sasa.
Naitwa Ezekiel Ngasa.
Wewe ni shabiki wa Simba wa Yanga?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Wa Simba.
Eh.
Kwa tukio jana limekuhusu kabisa.
Limenihusu tena, limenihusu kishenzi.
Tukio jana lote kwa ujumla umelionaje na umelipenda kwa kiasi gani?
Nimefurahi.
Furahi.
Limeenda vizuri. Niwatazama wachezaji wetu wako vizuri.
Tukio gani ambalo kwako limekufurahisha sana kwa siku ya jana?
Mimi tukio lilonifurahisha jana la Mbosso kuingia na zile gari tatu za mazombi.
Lakini wanasema kwamba ile imeigwa kwenye movie ya Mad Max.
Kumbe ulikuwepo.
Sasa hamuoni kama mmeiga ubunifu wa watu?
Kuiga ni lazima. Hakuna kitu ambacho utakachokifanya wewe duniani hapa mwenzako ambaye hajakifanya. Wewe utaona kwamba yeye mtindo wangu mpya, kumbe unakuta ukuta mwenzako kashaufanya saa uziko.
Kwenye mechi ya jana yote, mechi ya dhidi ya Gor Mahia umeitazama kwa jicho la makini kabisa nafikiri.
Dakika zote 90.
Umeangalia. Mchezaji gani ambaye jana amekuwa performance ambayo ulikuwa unatarajia?
Kwa wachezaji kwa mchezo wa jana siwezi kukosoa na wala siwezi kusupport kutokana na kwamba mchezaji alikuwa anacheza kwa muda mchache, ni dakika 10 unatoka na ingia mwingine, dakika 10 anatoka na ingia mwingine. Ila wapo wachezaji wenye matumaini, kwa mfano Mahema, yule nani Kamara na huyu beki huyu nani huyu Msauzi huyu
Shine. Jana ungeamua mpe man of the match ungemtoa nani?
beki
Shine. Ameokoa hatari nyingi sana.
Ameokoa. Kuna mpira mmoja aliuchukua, mimi nilikuwa nishashika mikono kichwani kwamba nyumba tayari imeungua hiyo.
Kwa kuelekea tarehe 16 pia atafanya kazi hiyo naamini.
Kazi atafanya kazi zaidi ya hiyo hapo. Zaidi ya hiyo hapo. Si wenyewe tunawasubiria waje, wao si wana uhakika.
Kwenye sajili mpya ambazo zimesajiliwa, sajili gani ambayo jana imekupendeza zaidi?
Yaani kwa wote wako vizuri. Wote wako vizuri.
Soa, Nabi Kamara,
Soa yuko vizuri, huyu nani wanamuita huyu nani huyu hapa Gomez, Selemani Mwalimu yuko vizuri. Ila kwa jana tu kusema alizingua zingua kutokana kwamba juzi alicheza kwa nguvu sana timu ya taifa.
bwana mdogo alipita, bwana mdogo Anthony Mligo naye namsikiaje?
Yuko vizuri.
Mzuri.
Huyu nani huyu hapa huyu namba nani huyu Morisi na wenyewe yuko vizuri.
Morris Abraham. Alipiga shuti kali jana, golikipa likapishindwa ile.
Angekufa yule golikipa.
Kweli.
Sema alikuwa mbali kidogo.
So hao wanamtabiria magoli mangapi kuelekea msimu ujao?
Kwa msimu huu Soa zimepungua sana 25.
25.
25.
Yaani umeangalia kitu gani mpaka unasema 25?
Ana walishaji wazuri wa kumtengezea nafasi. Ya maana yule ni mtu mzuri, anasubiria kufanyiwa hivi. Weka pale.
Pengo la Shabalala linaonekana bado lipo.
Hakuna pengo pale, labda la kwangu ndo linaonekanika, lakini Shabalala hana pengo pale.
Kuelekea tarehe 16 nawaambia nini watani sasa?
Atakaye kwenda kucheza kwa yule namba ya yule dogo yule nani wanamuita yule wa kupaka paka madude yule, ajipange.
Pale.
Kula hamna njia.
Kesho Yanga nao kwenye tukio lao. Tukio gani ambao wewe unahisi kama wao kiliga nao pia itapendeza zaidi?
Wale siwezi kuwatabiria wataiga tukio gani, waweza na wenyewe wakamkodi nani, watajua wenyewe. Ila shughuli yetu si ishaisha.
Watafanya vizuri zaidi. Vipi kama wangefanya vizuri zaidi yenu?
Itapendeza zaidi na sisi tutajitahidi mwakani tuwazidi tena.
Nyinyi ndio waanzilishi wa haya matukio yani.
Sisi ndo waanzilishi wa haya matukio, wametufuata.
Kwa nyinyi kama
Walikuwa hawana siku ya mwananchi, Simba ndo wa kwanza, na wenyewe wakaona kumbe huku inapendeza.
kwa nyinyi ndio baba wao.
Na wenyewe wakaingia kwenye mfumo huo huo. Tutakuwa tunazidiana matukio tu.
Mechi tarehe 16 ambayo tunaitazama kwa jicho la kipekee zaidi kwamba ni mechi ya Ngao ya Jamii na utakutana na mtani. Kwa kikosi chako ambacho jana jinsi ambavyo kimecheza, unatarajia utapata ushindi kweli mbele ya mtani?
Pale ushindi upo, yaani wao wakishinda ni sare.
Sare. Lakini wale ambao waliwafunga msimu uliopita pia bado wapo, akina Pacome, akina Mzize. Hauogopi?
Sawa, siwezi kumuogopa. Siwezi kuwaogopa wale. Siwezi kuwaogopa.
Kuna watu pale wameondoka kwenye eneo la kiungo kama Ngoma, na pale ameondoka, nafasi yake imechukuliwa na Viungo ambao wako pale kina Nabi Kamara, unaona kuna pengo lake bado linaonekana?
Pengo la Ngoma alionekaniki, hamna pengo pale. Maana alokuja yule Nabi kama yule ni zaidi ya Ngoma.
Huoni kama Nabi Kamara ana mbwembwe nyingi kama Deborah Fernandez hivi?
Ni vitu vya kurekebishwa tu. Pale siku na mwalimu atakaa naye chini atamwambia bana, hii ni dabi, mimi nishakufa mara mbili hapa.
Mara tano.
Kwa kocha mara tatu, nishakufa mara tatu hapa. Kwa hiyo hapa inabidi usinitie aibu hapa, nataka nifute uteja.
Kocha Fadlu unamwamini kabisa yule pia
yule mwalimu.
Vipi kama msimu huu pia akitoka patupu utamuonaje?
Tutaendelea kumwamini. Tutaendelea kumwamini.
Simba mmekuwa mnatoa pressure sana kwa walimu wakifanya vibaya.
Sasa hivi tuna uvumilivu. So unaona sasa hivi katoboa msimu na msimu mwingine hapa anautoboa tena.
Kwa msimu huu sasa mjengi timu.
Hatujengi timu, tunashindana na watu.
Kwa siku jana jambo gani ambalo umeona kwa kweli halijaenda vizuri unatamani msimu ujao lirekebishwe? Kwenye tamasha zima la Simba Day.
Mimi kwangu naona mbona imeenda sawa yote.
Sawa. MC uliwaelewa walichokuwa wanakifanya?
Nimewaelewa, maana wenyewe wao wenyewe wameamka asubuhi akaamua nenda kufanya hiki. Huwezi kumpangia mtu bwana ukafanye, kashaamua mwenyewe bwana leo nenda kufanya hivi.
Tunashukuru bwana.
Haya, asanteni.